Mimi naitwa Devi Ngogoro.
Naitwa Nicolata Mpaka.
Alex Kamwelanga.
Sawa, tamati ni saa 6, tutakuwa tunamaliza vitu vingi, lakini baadaye kidogo kwenye upande wa Darubini.
Pale kosa analo hasa mama aliozaa, kwa sababu huwezi kuzaa na mtu ambaye una uhakika naye.
Problem kubwa, nyumba ya ndani haihitaji intruders, manake watoto wa nje hawataki.
Kwa hiyo sisi wamama sasa tujiangalie, tunawapa maskini watoto.
Uliozaa naye pengine mlikuwa mkuishi katika utaratibu mzuri, hata ukimwambia bwana nimchukue mtoto mwenzio hataki.
Muolewaji unatakiwa ukubali linapotokea, na wewe mzalishwaji unatakiwa ufanye jambo mapema.
Sawa, muolewaji, mzalishwaji na yule ambaye anayezalisha.
Ndio.
Sema Kiswahili bwana.
Kigumu sana.
Mzalishwaji.
Mzalishwaji na
Hii sema lugha ya kuinyanyapaa unajua.
kwa maana gani?
Huwezi kusema mwanamke amezaa au amezalishwa.
Amejifungua. Aliyejifungua, Kiswahili kizuri. Anayezaa ni ng'ombe na watu viumbe ambavyo havina utashi.
Wanyama.
Yani nasema hivi kwa maana huwezi ukamwambia mwanamke amezaa, lakini kwa mwanaume unaweza ukamwambia mwanamke uliyemzalisha.
Na naam. Na
Huwezi ukamwambia mwanamke uliyemjifungulisha.
Sema kwenye
Yani mimi naweza nikakwambia Alex, mwanamke yule uliyemzalisha, kwamba wewe ndo yani kile kama ni kitendo uliyemzalisha, lakini mimi kwenda kumwambia mwanamke kwamba umezaa hapo sawa, ni kama kunyanyapaa.
Ehe.
Lazima nimwambie umejifungua. Ila kama naongea na mwanaume wake lazima nimwambie bwana, yule mwanamke
Hapo
uliomzalisha.
uliyemzalisha.
Kiswahili ndo kinakaa hapo, au sio? Okay.
Ndio.
Sawa, twende.
Darubini mtaani bwana ni kuhusiana na kwenye jamii zetu, baadhi ya familia watoto huwa wanatambulishwa, wale watoto wa nje ya ndoa wanatambulishwa siku za msiba.
Ndio.
Pale watu wanaomboleza, baba ndo amefariki, unakuta mtoto wa nje ya ndoa anakuja anatambulishwa, anaweza akaletwa na mzazi wake wa kike au akaja yeye mwenyewe. Kuna watoto wengine ni watu wazima kabisa, wanakuja wao wenyewe kujitambulisha, bwana, mimi niliambiwa we ni familia yangu.
Wanakuja wenyewe yeye.
Au la, unakuta ndugu wa yule yule mwanaume ambaye amefariki wanamfuata na kumtambulisha kwenye lile tukio kwamba bwana, huyu ndugu yetu aliyofariki, huyu ni mtoto wake.
Siku ya msiba, Ni mtoto wake yeye.
Ndio kwa
Na unasikia alikuwa anamhudumia kabisa yani.
sasa pale unakuta wewe mwanamke ambaye uko ndani ya ndoa, yawezekana ulikuwa unajua ukajisaulisha, au ukawa hutaki kukubaliana nalo, au ulikuwa hujui, ndo amekusurprise. Sasa nini hasa kinapelekea? Nimepata bahati ya kuzungumza na watu tofauti tofauti, lakini wazee wa makamu upande wa kike na wa kiume wao pia wameelezea changamoto na shida hasa inayopelekea jambo kama hilo.
Sawa, tutakuja kusikiliza hilo baadaye, lakini kwenye upande wa pilikapilika za mtaa baadaye kidogo baada ya Darubini.
Akaenda kuweza kumbaka kwa takriban masaa 3 akaweza kumrudisha. Kwa bahati mbaya tunavyozungumza hadi sasa bibi huyo ni marehemu. Tushirikiane wadau wote wa haki jinai kumpa adhabu ya kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Bibi huyo akaweza kutoa ushahidi kwa siku hiyo.
Sawa, kuna vijana baadhi yao kidogo kama wanakuwa sijui wana shida gani, labda kutokana na malezi ambao wamezaliwa, wamelelewa. Wanasema kuna kijana mmoja yeye alienda kumchukua bibi wa watu, alikaa naye miaka amini miezi amini wiki amini masaa 3 amekaa naye, na yeye alikuwa amembaka yule bibi.
Ndio.
Sasa yule bibi baada ya kurudishwa pale kwao, kesi iliendelea, watu wakafungua kesi mahakamani. Wakati kesi inaendelea, yule bibi alipoteza maisha.
Ndio.
Sasa lakini kijana amefungwa miaka 30 jela, lakini sasa yule bibi kapoteza maisha. Watu wanahusisha pia alivyobakwa, inawezekana pia imechangia kiasi fulani hivi kwenye tukio hili kupotea maisha.
Kumpotezesha, yani bibi mpaka kupoteza maisha. Ndio.
Sasa nakuja kusikiliza hapa, tumemtafuta wakili amezungumza kwa nafasi hiyo, lakini pia baadhi ya wananchi wao pia wamezungumza nini kinapelekea sasa hivi vijana kuishi au kutamani kuishi na hao wabibi hao, yaani kushiriki tendo la ndoa na hao wabibi au watu ambao wazidi umri.
Umri ndio.
Tutakuja kusikiliza hapo wamezungumza kivyao, lakini pia mwaka 2004 watu zaidi ya 30 walipoteza maisha katika milipuko mitatu ya mabomu huko amini kule Egypt, kule Misri kule. Turudi nyuma sana hadi mwaka 2004. Tunaelezwa kwamba mabomu matatu hivi yalilipuka Taba na Nuweiba katika rasi ya Sinai, Misri, na kupelekea mauaji ya watu 34. Ilikuwaje? Basi hebu niazimishe sikio ni kuhabarisha kwa uchache kile ambacho kimechukua nafasi mwaka 2004. Ripoti zilikaaje na serikali husika ilichukua hatua gani? Tutakuja kusikiliza haya yote baadaye. Kwa hiyo sisi tupo pamoja na wewe mpaka pale tamati ni saa 6 na Jumatatu.
Ni Blue Monday.
Siku yako kwa kuisikiliza
EFM Sayari Beats.
Asubuhi hii.
Ndio.
Watoto wameonekana ni watu ambao au ni jambo la kawaida tumezoea hivi. Kawaida sana.
Ndio.
Vipi kule kwenu bana? Kwenu ni Malinyi, sio?
Malinyi.
Waga inakuaga hivyo.
Na kule kwetu hiyo tabia ipo bwana.
Kwa nini hasa kwa mazingira kwenu unaona hiyo hali?
Mimi nahisi kwamba kutokana na uhusiano kati ya mzazi na yule mwanamke ambaye ulizaa naye nje uko vipi. Kama mahusiano hayako mazuri na yule mwanamke ambaye ulimuoa kwa sasa, inasababisha mtu aweze asimtambulishe mapema yule mtoto. Kwenye matukio muhimu ndio wanamtambulisha. Lakini kama mahusiano kwa mazuri kati ya mwanamke ambaye ulimuoa sasa na yule mwanamke ambaye wa nje ulizaa naye yako mazuri, unamtambulisha tu na yeye anaweza akaelewa.
Kwanza shida ni nini zaidi? Kwanza shida ni kwani ukitambulisha wakati siku kwenye furaha ndo anaweza sikuelewa au siku ya tukio nikakuelewa?
Yote kote inaeleweka.
Yaani nakuuliza maanake namna ambavyo ulivyoelezea kwamba labda maelewano. Kwa hiyo maelewano siku ya tukio ndo anaweza kukuelewa.
Inawezekana ndio maana wanafanya hivyo.
Sasa siku ya tukio si wanajua yaani siku ya tukio
Sasa ndio ugomvi zaidi hapo.
Kwenye tukio kama lile hakuna ugomvi cha kwanza. Kila mtu anakuwa pale lazima kwenye msiba.
Kuna ugomvi? Ushawahi kushuhudiaga misiba?
Nishashuhudia ile sijawahi kuona ugomvi.
yaani ulivyomwambia eti hakuna ugomvi, watu wanaacha hata msiba yenyewe.
Huyu bana, huyu kwa ufupi hajawahi kushiriki.
Ndio.
Nashiriki sana kwenye matukio ambayo nimeshiriki sijaona.
Hujawahi kushiriki. Ngoja tutarudi hapa, ngoja tukalipe kwanza bill, tutarudi hapa.
Huu ni wasana wakati mzuri wa masomo kutoka katika kituo cha Home Tuition Center kilichopo Jongo Ifakara mjini. Kinawatangazia wazazi na walezi wote kuwa kutakuwa na mafunzo ya preform 1. Home Tuition Center bado tunaisimamia misingi ya elimu ifike kila sehemu kwa masomo yafuatayo: mathematics, physics, chemistry, biology, English na history. Kituo kimetengeneza system nzuri ya kwenda na wakati, na pia mwanafunzi atapata bahati ya kusoma mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, na kufanya majaribio ya masomo kila siku ya Jumamosi. Kituo kina walimu wazuri wenye uzoefu na wenye kutambua shida za wanafunzi. Kwa mawasiliano zaidi, fika kituoni Home Tuition Center au tupigie simu kwa nambari
0621 60 70 41 ama 0719 222969. Twende sasa katika msimu mzima Home Tuition Center Jongo Ifakara. Elimu ni mpango.
Home Tuition Center.
Practice makes perfect. Pasina shaka tatizo lako limekusumbua muda mrefu. Sasa nikwambie, ondoa na uziachilie mbali kabisa fikra za kishirikina katika changamoto zako ulizonazo. Karibia sasa Bukuku Herbal Clinic uliopo Ifakara mjini, stendi kwa makali, katika lango la kutokea mabasi. Hawa ni wataalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile bawasili, kisukari, PID, presha ya kupanda na kushuka, UTI sugu, magonjwa ya zinaa, vidonda vya tumbo, typhoid, heshima ndani ya nyumba, changamoto ya uzazi kwa kina mama na kwa kina baba, mzunguko wa siku kwa wakina dada. Bukuku Herbal Clinic wanatibu pia malaria sugu, kikohozi sugu, tezi dume, tatizo la figo, henia, moyo mkubwa, matatizo ya fangasi sehemu za siri, chunusi sugu, matatizo ya kukojoa kitandani, machafuko sugu ya fangasi ndani ya damu, na kubwa zaidi, wanatibu jino bila kung'oa. Kama hiyo haitoshi, dawa ya kupunguza unene na uzito kwa muda wa siku 7 tu. Lakini pia wanayo dawa ya kuondoa sumu mwilini kwa waliopooza na wenye shida ya viungo. Bukuku Herbal Clinic wanao mkeka wa mazoezi kuwezesha kuweka viungo vyako sawa. Kumbuka, na huduma ya vipimo inapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Siku za kazi ni Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Wanapatikana kwa simu namba 0716697521 au 0784293946. Nyote mnakaribishwa.
Karibuni nyote kwa Bukuku.
Neni tatizo la mashi mnyumba mwangu la siku nyingi sana. Kila fundi mjega hapa mara kalonga mara geka nunu shishimani, lakini fundi kwa mwisho ndiye aliyenifanya numsakulu Ngwega, kwa sababu nasikia matangazo, yeye akaniambia nibomoe nyumba nzima niweke maplastiki. Nikajifikiria vini hapa mbomola nyumba hii hali yangu yinu hang'onjiko mfati mwanaye gwengwega nena mlongo wako gwizi gundoli numfua mashi na hera mnombama Ngwega kalonga basi mau neni shirau nonkwiza numbisila na gwenga choni choni nena magwaku njira yetu imwera tulekenila tu mabasi gwa myangu gwaza kwena kidinilo nyangu waza kwena ganma, lakini wose tugenda kuonana kwa mahengi.
Na mlongo wako akalonga maoneshilawo kweli. Asubuhi kaiza mnumbamu kavugula makoko yoseri haya katola libomba la kui kaingiza pampu mwana hela pu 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 mashi nyumba nzima pi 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 gadoda. Kumbi ashi ha? Dakika 2 katenda ntambwaye mpaka nusu saa, pa nusu saa iperiti mwana mashi safi. Na mpaka leo munonga nihangu nikumsifia kulonga mayangu kampata tatizo la mashi. Mumuone Ngwega, Ngwega ni kweli kamalila matatizo ga mashi, hata visima vyenu muone Ngwega. Ngwega mpalu mwana mdidini ala, lakini mpalu mgendi.
Ichangamshe siku yako kwa kuisikiliza.
Sawa, dakika sasa hivi zimekwisha ondoka, dakika ni 49 tayari, na hii ni mara baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Alex ulikuwa anasema kwamba hujawahi kushuhudia heka heka za kwenye misiba, watu mpaka wakafikia hatua ya kutokuelewana. Wewe binafsi haujawahi kushuhudia na wala hujawahi kusikia.
Ya, mimi binafsi sijawahi kusikia.
Unaishi dunia gani?
Tumeguna wote.
Sio jambo la kucheka, hii haichekeshi.
Mimi naongea uhalisia sababu mimi
Yaani wewe katika maisha yako yote tangu umezaliwa hujawahi kusikia watu wamegombana kwenye misiba kwa sababu ya kitu fulani.
na Hapana, sijawahi kuona.
Haujawahi kusikia na hujawahi kuona. Sawa, hatuwezi kukubishia. Hebu tuende tukaangalie kwanza. Kuna vitu viwili vya kuviangalia hapa.
Ndio.
Kwanza kuna kilio na misiba. Na msiba. Hii sasa watu wanatafsiri. Lakini hebu tuende kwanza kwenye jambo la msiba kwanza.
Sasa msiba ni hali ya tukio lolote la kusikitisha au kuleta majonzi linalompata mtu binafsi au jamii, kama vile kifo cha ndugu, ajali, kufilisika na kadhalika. Okay. Kwa maana yake hata mtu ukifilisika huo ni msiba.
Huo ni msiba.
Aya, sawa.
Wewe unaiga hata zile masika ile kipindi fulani hivi mwaka huu. Masika imeingia kwa nyumba, huja huo ni msiba kabisa jamani.
Ndio.
Yaani vitu kama hivyo ambavyo vimeelezewa hapa. Sio mpaka mtu apoteze maisha pekee au kama kifo, hapana.
Kwa maana hii ndio maana unasema hivyo, tuelewe.
Sasa sawa, lakini pia dini mbalimbali zinasaidia kukabili misiba inayoweza kutokea maishani. Mara nyingi utamaduni kuhusu msiba unategemea dini husika. Ndio.
Dini ya wahusika ambao wenye msiba huo. Kwa mfano kama Roma, mara nyingi Roma huwa mnakaa mnakubaliana nyinyi wenyewe kwamba mzike lini.
Ndio.
Lakini Waislamu hapo chapu kwa umeme. Kifariki leo, kesho lazima uzikwe.
Uzikwe.
Na hii taratibu za dini, ndio maana akasema unategemeana pia na dini ya wahusika.
Uzikwe.
Ndio.
Lakini katika upande wa dini pia imeelezwa mambo mengi sana katika upande wa Biblia imetajwa. Wanasema kuna wakati kwa nini tunaweza pia kuwa na uhakika kwamba misiba ya asili si adhabu kutoka kwa Mungu. Hii watu wengi huwa wanahusisha pia vitu fulani. Wanasema misiba ya asili inatofautiana pia na jinsi Mungu anavyotumia nguvu za asili kama inavyotajwa katika Biblia. Kwa mfano wanasema misiba ya asili huwa na kuwajeruhi watu bila kuchagua. Tofauti na hilo pia Mungu alipotumia nguvu za asili kutekeleza hukumu kama ilivyorekodiwa katika Biblia, alihakikisha kwamba ni waovu tu ambao walioangamizwa, kama ile Gomora na Sodoma, Sodoma na Gomora ile.
Okay. Ndio.
Alihakikisha kwamba ni waovu pekee ndio ambao wanaadhibiwa kwenye hili.
Ndio anaadhibiwa.
Kwa hiyo hata kumbe dini pia, amini Mungu huwa anafahamu kwamba okay, kuna misiba ya namna kama hii. Sasa je, Biblia inaweza kutusaidia kujitayarisha kwa ajili ya msiba? Jibu ni ndio, ingawa Biblia haikuandikwa iwe mwongozo kwa kujitayarisha kwa ajili tu ya misiba. Ina kanuni zinazoweza pia kutusaidia. Kwa mfano, wanasema panga mapema kwa ajili ya msiba inayoweza pia kutokea. Hii kwa mfano kama ule mzee wetu tulimsikiliza yule nani yule babu yule, yeye ambaye alikuwa anasema kwamba amejiandalia kaburi, lakini pia jeneza, sehemu babake na tunda.
Ndio. Babake na Tunda.
Kwa hiyo kumbe ile ni katika maandiko pia ipo kwamba mtu unajiandaa zaidi ili sasa kuelekea kwenye umauti.
Ndio. Umauti.
Okay.
Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi hapa, Nicole, tuwakumbushe Watanzania kwenye Sayari, kwenye Darubini kuanzia leo tutakuwa na nafasi kutoa zawadi mbalimbali kwenye Darubini pekee.
Ndio.
Kuna watu wametuunga mkono, lengo ni kwamba tuwapatie wasikilizaji ambao wanaofuatilia zaidi radio hususan kwenye Sayari, tutawapatia zawadi kwenye Darubini.
Ndio.
Na kuna watu wengi ambao wametuunga mkono akiwemo Juma Ngwega fundi bomba, ni moja kati ya watu ambao mara nyingi tunakuwa naye hapa.
Ndio.
Ametuunga mkono kwamba nauli na nini na kuclear kila kitu kiende sawa kufika maeneo mbalimbali. Tutakuwa tunaenda pia mpaka huko kwa jamaa zetu Mang'ula, tutakuwa tunaenda Kihogosi huko wapi.
Ndio.
Lengo ni kwamba kila mtu achangie kile ambacho kunacho.
Ndio.
Lakini pia tunaye jamaa zetu wengine, tunaye pia Bukuku, ni miongoni mwa watu ambao wametuwekea pia uzito hivi ili basi Darubini iweze kufika maeneo mbalimbali sehemu tofauti tofauti.
Sehemu tofauti tofauti. Ndio.
Lakini pia tunao jamaa zetu Home Tuition Center pia wameweka mzigo kiasi fulani ili jambo liweze kwenda poa.
Ndio.
Lakini mdau wa maendeleo, moja kati ya wadau wa maendeleo anaitwa Mr.
Yeah.
Mapunda. Kama unafahamu vizuri hivi, Mr. Mapunda ni moja kati ya watu ambao walifanya mji utikisike kwa ile ligi yake ya Mazingira Super Cup.
Sana. Ndio.